Masa aka Farouk Kibet. Nimekuja hapa kuexpose mtu anaitwa Nuru Okanga, Raila Die Hard, and mtu wa ODM. Yeye anasema ati amepata 401 marks, of which is a lie. Nuru Okanga, wakati watoto walikuwa na register mtihani, Nuru Okanga alikuwa anafanya maandamano. Huko February alikuwa anafanya maandamano vile vile kulifungwa registration ya mtihani. Ndio Nuru Okanga anajitokeza huko Julai anasema amerudi shule. Amerudi shule gani? Na hata hiyo Mumias Muslim Primary School hata head teacher mjui, alienda tu hapo kupiga picha ya kipindi ndio akula wanasiasa pesa. Nuru Okanga hizi hata hizo results anaonyesha na amepata. Ukiangalia hizo index number, ukiangalia the results you have seen. Yeah, there's no code like that. There's no index number like that. Anatudanganya, ako hapa hivi kupiga kitu inaitwa kipindi re. Kipindi re ni aje? Anataka kukula wao kina Babu Owino. Babu Owino ametext amesema ati amepita na flying colors atasponsor. Anasponsor dada head kama huyo. Nuru Okanga kama yeye ni ukweli, atoe index number yake ukweli, aonyeshane live live, akuja hapa live live, aonyeshane hizo marks alipata. So acha kutudanganya. Na Babu Owino, please go and sponsor other people in Soweto. Nuru Okanga ni mjinga sana, hata haezi endelea shule. Hakukalia hiyo mtihani hata. Kama alikalia tuonyeshe senta gani alikalia. Hakufanya mtihani. Hii yote hata Raila amemtumia pesa ati aende akasherekee. Babu Owino ametumia pesa, anaitisha pesa kwa wanasiasa na ati alifanya mtihani. Ati sasa anataka kuanza kuitisha pesa ya kuingia secondary. Ufuchi yote ni uongo. Nuru Okanga, please. Kama unataka kurudi shule, rudi uregister shule fresh na ufanye mtihani fresh ndio tujue wewe sio mjinga vile uko. Lakini Wakenya sio wajinga. Your lies have been exposed. And you should not con. You should stop conning Kenyans. I don't believe Nuru Okanga sat for his exam. Yeye kazi yake, akili yake ni maandamano na Raila tu. Hakuna kitu kingine anafikirianga.